Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, Jumamosi kabisa hii alfajiri na mapema, ikiwa tarehe ni tarehe 10 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2020, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa yaliyojiri hapa Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti letu ili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele kabisa siku ya leo hapa inatuambia kwamba Simba yapindua meza kibabe, kibao cha wageukia Dar es Salaam Young African. Okay, hapa inasema kwamba mechi ya kirafiki kesho Jumapili ni Tanzania vs Burundi. Hiyo game itapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Mkapa. Aha, hiyo ni Tanzania vs Burundi. Na hiyo game itapigwa saa 10 kamili katika viwanja vya Mkapa, huku tukimtegemea striker wetu Mbwana Ally Samatta, huyo captain wa Taifa Stars Tanzania, naye nadhani atakuwepo katika game hilo akitoka kule katika klabu ya Fenerbahce. Okay, hapa nasema kwamba Stars ni bonge la show, betting kali za kijanja. Okay, Cavani naye bara Ken Mo Salah ni kuisoma namba 2. Okay, hiyo ni striker Cavani Bara amesema kwamba Ken Mo Salah ni kuisoma namba 2. Mziki wa Kaze wapo apewa jeshi 11 la ushindi kutua kambini Jumatano. Huo ni mziki wa Kaze apewa jeshi 11 la ushindi kutua kambini siku ya Jumatano. Okay, Yanga vs Polisi TZ, hiyo game itapigwa Alhamisi Oktoba tarehe 22 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Okay, naam, hiyo ni ligi kuu bara. Naam, okay. Twende katika gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za nyuma kabisa hapa inatujuza kwamba Pogba kaliamsha awataja tena Real Madrid. Hiyo ni Pogba kaliamsha tena awataja tena Real Madrid. Okay, napendeza. Okay, tuachane na gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Twende tuangalie gazeti la Mtanzania fikra yake nifu siku ya Jumamosi kabisa ya leo. Karibu mubashara asubuhi na mapema unapata magazeti haya haya hapa hapa Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe. Hapa kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kama umekiseti kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Okay, naam. Gazeti la Mtanzania fikra yake nifu linatujuza kwamba katika kurasa zake za mbele hapa nasema kwamba shule nyingine yaungua na kuacha maswali. Shule nyingine yaungua na kuacha maswali, taarifa yote ipata katika ukurasa wa pili. Naam. Pogba ajipeleka Real Madrid, taarifa yote ipata pia katika ukurasa wa 22 katika gazeti lako hili la Mtanzania fikra yake nifu. Bado tuko gazeti la Mtanzania fikra yake nifu katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba JPM nitaijenga da kama Ulaya, atangaza kutengeneza barabara za juu 11 mwendo kasi kukomesha mafuriko, ahidi kuwabeba wafanya biashara. Taarifa hiyo nayo pia utaipata kindani zaidi katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba TCU yatangaza udahili awamu nyingine. TCU yatangaza udahili awamu nyingine. Wagonjwa wa akili waongezeka, daktari asema kisababishi ni msongo wa mawazo, uwezo binafsi wa mtu kukabiliana na changamoto, mazingira yasiyo na amani kazini na nyumbani. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Wagonjwa wa akili waongezeka, changamoto hizo za mazingira yasiyo na amani, iwe kazini ama majumbani. Na kwa hiyo hilo nalo litakuwa tatizo, ndugu wapenzi wa Tanzania. Okay, tugeuza nyuma katika Tanzania Afrika Kenifu katika ukurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Paul Pogba ajipeleka Real Madrid. Aha, kuna nini kwa kinani Real Madrid? Taifa yote ipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 23. Hapa kwamba John Pombe Magufuli, tumechoka kuitwa kichwa cha mwenda wazimu. Okay.
Hapa nasema kwamba CO Aba Dube bora zaidi Septemba. CO Aba Dude bora zaidi Septemba. Okay. Manula naye aidi shangwe Taifa Stars. Huyo ni mlinda mlango wa Taifa Stars, aidi Aishi Manula aidi shangwe katika timu ya taifa ya Taifa Stars ambao wanatarajia kukipiga siku ya Jumapili katika viwanja vya Mkapa katika mechi ya kirafiki na Burundi. Okay, tuchele gazeti, tuende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba Magufuli ahidi maajabu zaidi Dar es Salaam. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili katika gazeti lako hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Hapa nasema kama utafiti wampa JPM ushindi 82%. Taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa 3. Asema inaongoza kwa mapato miaka 5. Okay, naam. Gazeti la Habari Leo tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Rayvanny amfagilia Diamond. Okay, miaka 5 ya maisha Magic Bongo. Okay, JPM naye ashusha neema michezo na sanaa. Okay, Simba Azamu kuwasha moto leo. Simba Azamu kuwasha moto leo. Stars tayari kuivaa Burundi. Hiyo timu ya Taifa Stars ya Tanzania iko tayari kuivaa Burundi. Tutarajie basi yapi hapo kama captain mwenye wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta atakuwepo, itakuwa ni vyema zaidi akiongoza hicho kikosi cha Taifa Stars. Okay, naam. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa pinatupasha kwamba Tundu Lissu amaliza kifungo kuendelea kampeni kanda ya kati. Taarifa hiyo pia kindani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Mama adaiwa kumchoma mikono mtoto kisa wizi wa shilingi 400 za sadaka. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. JPM kuisuka Dar es Salaam. JPM kuisuka Dar es Salaam. Okay, kiongozi Chadema auawa shambani. Kiongozi Chadema auawa shambani. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 3 katika gazeti lako ili la Nipashe. Okay, wanaume watajwa kuwa vinara magonjwa ya akili, unywaji pombe, msongo wa mawazo vyaelezwa kuwa chanzo. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili. Poleni sana sisi wanaume kuwa twatajwa kuwa ni vinara katika magonjwa ya akili. Mtu unakuwa na stress, unaenda kunywa pombe, msongo wa mawazo na vyaelezwa kuwa chanzo. Naam, jambo la kujisikitisha kidogo, ili maana ugonjwa unazidi kukua siku hadi siku na wenzetu wa jinsia ya kike wanazidi kupeta. Gazeti la Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba Paul Pogba, ndoto yangu ni kuichezea Madrid. Aha, inapendeza. Stars Burundi tambo kibao. Naam, hapa nasema kwamba Yanga kaze mambo safi, anatarajiwa kuwasili nchini mapema kuiwahi Prison kubadilisha mfumo. Okay, napendeza huyo kazi striker wa Dar es Salaam Young African, basi anatarajiwa kutua kuwasili nchini mapema kuiwahi Prison kubadili mfumo. Naam. Tena gazeti tuangazie la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa vinatujuza kwamba simulizi aliyenusurika kunyongwa baada ya kukaa gerezani miaka 8. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 8. Kwenye habari inasema kwamba shule ya 6 yateketea bweni ndani ya miezi 3. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 3, shule ya 6 hiyo. Naam. Bado tuko na gazeti la Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa vinatujuza kwamba JPM afichua siri Kitila, Askofu Gwajima aeleza alivyomtosa mtoto wa dada yake Kawe. Okay, Maalim Seif naye kumnadi Zitto akiwa hospitali. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 4. Naam, huyo Maalim Seif kumnadi Zitto akiwa hospitali. Naam, habari inasema kwamba sababu za watu kuchanganyikiwa viungo vya fisi zatajwa. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 7. Naam, ukatili majumbani tatizo la afya ya akili. Ukatili majumbani tatizo la afya ya akili. Ili limeelezwa mara kadhaa kadhaa hapa kwamba tatizo la akili limeanza kuwa linazidi kuongezeka siku hadi siku, mtu kutokupata amani iwe nyumbani au makazini. Unapata msongo wa mawazo, basi akili inaenda ina Ruzi taratibu. Rubani kijana aliyefuata nyayo za baba angani. Okay, inapendeza, baba na mwana wote katika fani moja. Gazeti la Mwananchi tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, najuza kwamba Kurasini hit ABC ni kufa au kupona RBA. Okay, Taifa Stars nao wababe wa Burundi kwa miaka 49. Aha, inapendeza. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba Samia atoa onyo kwa wanaotoza tozo zisizofutwa. Okay, hiyo gazeti la Uhuru ukweli daima, kurasa zake za mbele linatujuza haya yafuatayo. Foreni Dar es Salaam kwisha, Dr. Magufuli ahidi kutandaza flyover 11, ujenzi zaidi wa barabara za mitaani, maji bwawa la Nyerere kumwagwa kona mbalimbali za jiji kuondoa kero, mwendo kasi sasa hakika kufikishwa Mbagala, Gongo la Mboto, Tegeta na Segerea. Neema zaidi kuvishukia vyombo vya ulinzi usalama ikiwemo motisha kwa askari. Naam, foreni Dar es Salaam kwisha. Hizo ni ahadi za JPM. Okay, naam, gazeti la Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Isha asema kwamba nini na jambo lake lipi. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 23. Magufuli ampagawisha Rose Muhando, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 22. KMC ni kisasi tu. Okay, Diamond Kiba Harmonize ni shangwe tupu, tunataka rais wa namna hii. Magufuli, kuna rais ambaye ndoto yake ni kuwa rais na kuondoka, lakini kuna rais ambaye ndoto yake ni kuhakikisha anaacha alama. Huyu ndiye Dr. Magufuli. Yao ni watumbuizaji wa Tanzania, Diamond Platnumz akiwa na Ali Kiba na Harmonize, nao watoa shangwe na kumuunga mkono JPM. Naam, twende gazeti la Jamvi la Habari kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba daa ya kijani uwanja wa Mkapa wafurika, wananchi wakisikiliza sera za John Pombe Magufuli. Naam, okay, ahidi kuendeleza kulibadili jiji la Dar es Salaam kuwa la kisasa. Mipango yake ni kutandika barabarani barabara za rami mji mzima, zikiwepo na barabara za vumbi, barabara za juu kuendelea kujengwa katika kila makutano ili kumaliza kabisa tatizo la foleni. Da ndiyo lango la biashara, hivyo anataka kuona inanufaika kwa mapato yake. Taarifa hiyo kindani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, najuza kwamba majeruhi ya muondoa John Bocco Taifa Stars. Hizo ni striker wa Simba Sports Club John Bocco, majeruhi kidogo yameweza kumweka benchi. Zuchu naye aweka rekodi nyingine tena kwenye mziki. Ni ipi? Taarifa na pia utaipata katika ukurasa wa 23. Hapa anasema kwamba Paul Pogba ni ndoto yangu kuichezea Real Madrid. Okay, kocha mpya atakiwa kuipa Dar es Salaam Young African ubingwa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 21. Azam FC yatoa ufafanuzi Chirwa kutemwa timu ya taifa. Okay, naam. Ni mambo ya michezo na burudani. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo Ngosha siku hii ya leo, siku ya Jumamosi asubuhi na mapema mubashara, utakuwa unapata magazeti hapa hapa Ngosha TV. Basi bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za hapa hapa. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kilichotokea nje na ndani mwa Tanzania kupitia hapa hapa Ngosha TV. Basi usiache kunifuatilia taarifa zote za habari utakuwa unazipata hapa, ikiwepo DW, ikiwepo BBC, taarifa zote za mchana hapo, habari za hapa na pale zote utazipata hapa hapa Ngosha TV. Basi nakutakia Jumamosi njema na tulivu.